Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yale yote yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania yanakujia hapa hapa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo na kuona ungana na kundi kubwa kabisa la familia ya Hatua TV popote pale walipo ulimwenguni. Nadhani wengi tunafahamu sakata la Kajala pamoja na Harmonize lilivyokuwa likiendelea na linavyoendelea mpaka sasa. Mwanzo ilianza kama drama, lakini saizi naona watu wanakuwa serious zaidi na issue inaanza kuchukua sura mpya kabisa mara baada ya kujitokeza watu mbalimbali wakizungumzia swala hilo, lakini wengine wakitoa maoni yao kuhusiana na hilo sakata, huku wengine pia wakizungumza misimamo yao na wengine wakichochea kwa pande zote mbili, mmoja wakisema Kajala arudi kwa Harmonize, huku wengine kama vile Baba Levo akimsisitiza Kajala asijaribu kumrudia Harmonize. So mambo yamekuwa mengi sana, kila sehemu inatoa maoni yake na kila mmoja anasimamia na kuamini yeye yuko sahihi. Sasa baada ya sakata hilo, hii ni uso kwa uso, MWIJAKU DC wa Insta na Kajala Frida Kajala Masanja. Yes, wamekutana uso kwa uso kutokana na yale maamuzi ambayo kwa wakati mwingine kila mmoja anaweza akawa anafanya kila anachoona ni sahihi. Ikumbukwe tu kwamba mtu ambaye ameleta hii mada ikafanya izungumziwe na watu wengi zaidi ni Harmonize. Sasa MWIJAKU kama unavyojua, jambo lolote linapojitokeza yeye hawezi akanyamaza na kukaa kimya. Mwanzo alizungumza kwa kumtaka Kajala amtake radhi yeye kama MWIJAKU, lakini pia amtafute Harmonize amuombe msamaha kutokana na ndoto ambayo yeye MWIJAKU alidai ameiota. Alizungumza kwamba kaota ndoto ambayo kwa namna moja ama nyingine inatakiwa kumfanya Frida aende sehemu ya ambako Harmonize yupo, ambako bwana Harmonize Konde Boy anahitaji Frida afike, ama bwana Harmonize ambako yeye anaamini Frida atakuwepo. Sasa leo mara baada ya kuzungumza yale maneno yakapita, MWIJAKU hakuishia hapo. Ukisikia kuumana na kukutana, basi hii ndo kukutana kwenyewe. MWIJAKU alimtaka Kajala na kumtagi kabisa kwamba Kajala Frida, safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu yenye kuumiza kwa walio wengi. Hutokea mara moja tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Haya si maneno yangu, ni maneno ya MWIJAKU, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Anaendelea. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsahaulisha maumivu yote aliyopita kipindi cha nyuma. Sio siri, Harmonize, mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha. Kama haujapitia maumivu yake, shukuru sana kwa Mungu na omba sana isikutokee kama anayopitia Harmonize kwa sasa. Shughuli zako zote zinaweza kusimama, utahisi dunia ikikuelemea. Kama unapitia hali hiyo, hebu jipe tumaini, yaliyopita si ndwele. Ambia nafsi yako kwamba mtarudiana na mtu uliyempenda inshallah, ambaye atarudisha lile tabasamu lako, kiasi kwamba wale maeksi zako waliokutema na kukuona kuwa huna maana, ghafla wataanza kuona wivu na kukutumia text ati hai mambo kitambo kweli. Nao utaambia hell no, sikuwa najua kama niko na watoto, nao nimempata mtu sahihi anayejua kuthamini hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe alibadili maji kuwa divai, kwa nini usikubali wewe unateseka na mahusiano kuwa na mahusiano na ndoa yenye afya? Kwa nini asikupe bonge la bibi au bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself, trust God 100%. Huu umekuwa ni ujumbe wa Bwana MWIJAKU. Sasa kupitia ujumbe wa MWIJAKU, of course kama kawaida, DC kama yanavyojiita kipenzi cha watu, kipenzi cha watu Tanzania, na kweli watu wameshusha.
Alishusha comments zao hapo, huku wengine wakimwambia MWIJAKU, Harmonize alishakwambia usiingilie, si umekanywa wewe, lakini mbona bado husikii? Wengine wanasema acha ujinga wako, wamesha kukataa bado unajibembeleza. Mwingine anasema sawa DC, tumekuelewa kweli, ila isije ikawa ndio kuja kuchomwa moto kwa sababu Sandala anawatumia, mjue hilo kwamba jamaa anawatumia, wafahamu hilo. Kiuhalisia ni kwamba wengi wanamuonya MWIJAKU kutokana na kile ambacho kiuhalisia walikuwa na moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine havikuwa sahihi kwa upande wao, kwa sababu MWIJAKU kwanza mwenyewe alionywa na Harmonize, aliambiwa kabisa vita hii asiingilie. Sasa kuna moja kati ya wadau ambao wamemtagi MWIJAKU moja kwa moja na MWIJAKU akaamua kushare ujumbe huo Insta story yake, amesema DC MWIJAKU, sisi ambao hatuombi hela ndo tunapata hasara ya wanaume. It's so sad. Anasema ukimpenda mtu hutakiwi kutoa hela hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu halafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka, nguo, vunja mkataba uwekezaji wa upendo kwa hata wa bilioni 3. Anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi ana degree lakini anaomba pesa za kufanyiwa birthday party, kwenda out na hana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii liability hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anapenda na anakuheshimu, jua huyo ni asset. Mpe mtaji kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi, I mean, wanawake wa namna hii ndio huwa wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi na vizazi. Kuhonga ni udhalimu na udhaifu mkubwa sana, na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Huu ni moja kati ya wadau ambaye anaitwa Gardis Minder ambaye amemtag MWIJAKU na MWIJAKU akaona si kesi basi aweke katika mtandao wake kabisa. Maana moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavizungumzia ni juu ya onyo ambalo MWIJAKU alipewa na Harmonize kwamba asiingilie swala lake yeye na Kajala, ni swala la watu wawili kabisa. Hivyo MWIJAKU hatakiwi kuingilia kwa namna yoyote ile, yani aache Kajala pamoja na nani na Harmonize. Sasa MWIJAKU kama unavyojua bwana, si mtu wa kunyamaza. Walijisemea kinagea, huyu ni msemaji wa maisha ya watu. Hakuishia hapo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza alisema kwamba mwanaume anatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linapokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subira katika uwekezaji wa mapenzi. Of course, moja kati ya vitu ambavyo nampongeza sana MWIJAKU kwenye kuandika, huwa anaandikaga fakti sana na ni tofauti kabisa na yale ambayo amekuwa akiyasema. Ukimfuatilia MWIJAKU maandishi yake yanakuwa na nguvu zaidi kuliko hata maneno yake. So moja kati ya watu ambao mimi naweza nikawa na appreciate kwa kiwango fulani katika upande wa kuandika ni MWIJAKU. Huwa anatoa maonyo makubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine wengine hawajawahi kufikiria ama hawajaweza kudhania kama MWIJAKU anaweza akazungumza maneno kama hayo. Lakini Makonde bwana, Konde Boy himself Harmonize, wanasema alitoa angalizo kwa MWIJAKU kwamba asiingilie hili sakata, amwachie yeye pamoja na Kajala wake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya jambo hili ambalo MWIJAKU kaliweka wazi na akazungumza hisia zake? Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuende sambamba popote pale utakapokuwa, maana Hatua TV with you everywhere.